Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia na unaendelea kushare nasi basi komenti yako hapa kuhusiana na taarifa mbalimbali. Lakini asante kwa wewe ambaye ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unatembelea channel hii, basi ni kusigusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe uweze kuwa mwanafamilia katika chaneli yetu ya JAhctive TV na uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tutaziweka hapa kupitia chaneli yetu ya JAhctive TV. Bana, hii leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka ni 2022. Leo ndio ile siku rasmi kabisa ya dirisha la usajili wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC kufungwa hapa nchini na shirikisho la soka la kandanda nchini TFF tayari lilitoa taarifa basi kwa vilabu ambavyo havijakamilisha usajili kuweza kufanya hivyo mapema kabisa kabla ya dirisha kufungwa rasmi hii leo, dirisha likitaraji kufungwa saa 5:59 usiku wa hii leo, huku kila klabu ikiendelea basi kuharakisha kumaliza usajili wake kabla ya dirisha kufungwa, kwa sababu iliarifiwa basi kwamba hakutokuwa na muda wa ziada kwa wale ambao watakuwa hawajakamilisha sajili zao mbalimbali. Lakini kunako kikosi cha Young Africans basi hii leo wamesema nao watakuwa na jambo kubwa kwelikweli mida hiyo ambayo dirisha litakuwa likifungwa saa 5:59 usiku, huku Young Africans wakisema saa 5:59 usiku hawataamini, kaa tayari. Na hii ikionekana basi ni usajili mkubwa ambao Yanga wanakwenda kufunga nao dirisha rasmi hii leo. Sasa ni usajili wa nani ambaye anakwenda kufunga dirisha hii leo? Lakini Tuisila Kisinda ni moja ya mchezaji ambaye anahusishwa pengine kuweza kusainiwa na Young Africans kuja kuchukua nafasi ya Jose Moloko ambaye huenda akatolewa basi katika klabu hiyo, ama ni mchezaji gani ambaye atasajiliwa na Young Africans kufunga usajili huu kwa siku hii ya leo kwa upande wa kikosi cha Yanga. Lakini tayari Yanga wamekwisha kusajili wachezaji 12 wa kimataifa na Yacouba Sogne akiwa pia ni mchezaji wa 13, huku pia kukiwa kuna uwezekano basi wa Yakuba kubadilishiwa uraia kutoka taifa la Burkina Faso, Burkinabe, basi na kupewa uraia wa hapa nchini Tanzania ili aweze kukitumikia kikosi cha Young Africans, ambapo ameonyesha bado ana nia na matamanio ya kukitumikia kikosi hicho kwa misimu mingine. Young Africans katika usajili ambao tayari wamekamilisha wa nyota wa kimataifa ni Djigui Diarra goalkeeper, lakini Jumaa Shabani Soda ya Pemba, Khalid Aucho Daktari, Yannick Bangala, Heritier Beneza Makambo, lakini Fiston Kalala Mayele, Bernard Morrison, J Solomalisa Mutambala, Jose Moloko, Stefan Aziz Ki, Gael Bigirimana, Lazarus Kambole pamoja na Yacouba Sogne ambaye ni nyota ambaye yupo na anahitaji kubadilishiwa pengine uraia ili aweze kukitumikia kikosi cha Young Africans. Tetesi mbalimbali zinahusisha kwamba huenda saa 5:59 hii leo basi Young Africans ikamsajili winga Tuisila Kisinda ambaye aliweza kukitumikia pia kikosi hicho kwa misimu kadhaa iliyopita na baadaye basi akauzwa kunako klabu ya RS Berkane ya pale nchini Morocco. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara ameandika kwamba kwa kuwa mimi nipo Lupango, sina ninachokielewa kwa nini President Hersi yupo China toka jana. Ngoja tuone, labda kuna connection fulani hivi na vijana wa digital wa Young Africans. Nani ajuaye saa 5:59 na mbona kicheko chake ni cha mwana ukome au ndo vile? Lakini hii ikionyesha kwamba pengine Engineer Hersi Said yupo pale nchini China kukamilisha usajili wa Cesar Manzoki ambaye naye pia awali alikuwa akitakiwa na klabu ya Simba, lakini akatimkia pia kunako klabu ya kule nchini China. Je, Yanga watafanya maajabu kwa kupindua meza ama mambo yatakwepo vipi? Lakini kumbuka usajili unafungwa saa 5:59 hii leo, na ndio muda ambao pia Young Africans watakuwa na jambo lao la kuhakikisha basi, je, ni Tuisila Kisinda ama Cesar Manzoki ambaye anaingia kwenye usajili wa mwisho kabisa wa Yanga kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili usiku huu wa leo. Maoni yako ni yapi na nini ambacho unakitarajia pengine Young Africans wakakifanya kabla ya dirisha la usajili kufungwa? Basi tuandikie maoni yako hapa, lakini share nasi Komenti yako pia kunako taarifa zetu mbalimbali ambazo tayari zimetangulia, na tutaisoma pia komenti yako katika taarifa zinazofuata. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.